Naibu Amiri Jamaati Ansari Sunna mkoa wa Dar es Salaam na imamu wa msikiti wa Al-Furqan uliopo Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam, Sheikh Ramadhani Muhammad Idi amewahusia Waislamu kuwatii viongozi.
Wa atiu rasula wa ulil amri minkum, kuwatii viongozi wetu, kuwatii viongozi wetu. Na tunaanza na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayotuashiria na kutuelekeza na kutuamrisha sisi kuwatii viongozi wetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Allah na mtiini mtume, wa ulil amri minkum, na viongozi wenu wale ambao wanasimamia mambo yenu. Fa in tanaza'tum fi shay'in, na ikiwa mtazozana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, rejeeni katika maneno ya Allah na hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho, bora zaidi kwenu, na ndiyo tawili iliyokuwa nzuri. Amesema Ibn Umar, Allah amyiradhi, sahabiyul jalil, sahaba mtukufu.
Aidha, amewataka Waislamu kuyafuata yale yote ambayo wanayoamrishwa na viongozi wao, ili hali tu Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, na kuyawacha yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayakataza.
Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam qal, mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ala almar'i almuslim, ni juu, ni wajibu kwa muislamu, as-sam'i wat-ta'a, kusikiliza na kutii, fima ahabba wa kariha, katika yale anayoamrishwa, awe anayapenda au anayachukia, illa ayyumaru, isipokuwa pale atakapoamrishwa bimaasiya, kumwasi Allah, hatakiwi kusikiliza wala kutii. Anhu qal, vile vile hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar asema, kunna idha bayana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sisi tulikuwa tunapompa ahadi mtume sallallahu alayhi wasallam, ala sam'i wa ta'a, tukimwahidi kuwa tutakusikiliza na kukutii. Yaqulu lana, mtume alikuwa anatuambia, fi mastatatum, mtanitii na mtanisikiliza katika yale mambo ambayo nyinyi mnaweza.
Kutoka Dar es Salaam ni Abdallah mwana wa Isa wa JASUTA Online TV.